Mpumelelo Dube akifunga goli dhidi ya Misri. Fomu ya Dube ni kama inabadilika kwa sasa. Tumeona wachambuzi kuzungumza mambo mengi sana. Vipi kwa hili kwa Dube?
Tunazungumza na sisi hawa wachambuzi na ndio tumekuwa chachu hata ya yeye pia kufanya vizuri, kwa sababu bila kusemwa kuzungumzwa pia umeona hawezi kujua kwamba anakosea. Sio vizuri. Kuna sauti lazima huo unaisikia mtu kutoka pasipojulikana ya kwamba unakosea, unakosea, fanya hivi ili uweze kufanikiwa. Sio vizuri? Ila watu kuachia tu kila siku ukiwa ndio umepoa, uko vizuri ba, umepoa, uko vizuri, ujue wewe hapo kuna shida.
Kuna shida.
Umepoa ngwale, uko vizuri, unapatia, ujue kuna shida. Mimi napenda nisikie hiyo sauti huko nyuma.
Sawa.
Kama ni kweli nitachukua, lakini kama ni uongo nitafanya nini? Nitachana. Sasa tulichokuwa tunazungumza wachambuzi na baadhi ya watu tofauti tofauti, wadau wa mpira kuhusiana na Dube, kilikuwa ni kweli alikuwa anakosa magoli, kitu ambacho kwa mshambuliaji huwezi kufanya nini, huwezi kufanikiwa. Sasa hivi unaona anafunga magoli, unasikia nani anasema? Hamna mtu anasema. Sio vizuri. Alianza kufunga mechi ya FAR Rabat, goli muhimu kabisa. Akafunga mechi ya Coast, goli muhimu kabisa. Na jana kwenye AFCON kapewa nafasi kafunga. Ndio kazi ya mshambuliaji. Sio vizuri? Yaani wewe ukifunga magoli ndio kazi ambayo imekuleta wewe pale. Sisi tukisema kwamba Dube kwa nini ufunge? Sio kwamba tuitakii Young Africans mabaya, tunatakia kwa sababu Yanga wakifunga si wanashinda. Hawa tumtakie mabaya, yeye akifunga magoli si anapata sifa. Sasa hapo tunamtakia mabaya. Sisi tunamtakia mema kumsema bwana Dube, mbona ufungi, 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 ufanyi vizuri, kwa nini, kwa nini, kwa nini? Kwa hiyo mwisho wa siku anaongeza jitihada, anaongeza bidii. Umeona maombi mpaka akawa mengi, lakini mwisho wa siku hakuna wakati sahihi kama wakati wa Mungu. Ameanza kufanya nini? Kufunga. Kwa klabu kama Yanga usipofunga na usipokuwa na consistency ya kufanya vizuri, kaka mkubwa, watu hawawezi kuacha kusema na huwezi kudumu kwanza, utaondoka.
Huwezi kudumu.
Sio vizuri kama ni mshambuliaji. Lakini kama itosha, asingekuwa anafunga, asingekuwa na form nzuri, kaka asingeitwa timu ya taifa ya Zimbabwe, asingeenda kushiriki mashindano ya AFCON. Hasara kwetu sisi wachambuzi au hasara kwake yeye?
Hasara kwake.
Yaani wewe ufungi, unakosa magoli, ufanyi vizuri na kadhalika, alafu uitwe AFCON. Ah, basi ndio tumeshakaa kimya. Inakuweje? Lakini kitendo cha kusema unaongeza jitihada, unaenda unafunga, unaisaidia Young Africans, lakini pia unajisaidia wewe, na ndio unapata nafasi ya kuitwa kwenye kikosi cha timu ya taifa ya Zimbabwe. Unaenda kwenye mashindano ya AFCON, unapiga chuma, sifa zinazidi kuwa nyingi, watu wanakuona, mwisho wa siku unaendelea kufanikiwa. Hiyo ndio furaha yetu sisi wachambuzi, kuona wachezaji wanasajiliwa na wanafanikiwa. Hiyo ndio furaha yetu, wala kuna kitu kingine. Ila ukifanya vibaya tutasema, na ukifanya vizuri kama hivi Dube anafanya very nice, anafanya vizuri, ana perform katika kiwango kizuri, safi kabisa. Ni issue ambayo tunapaswa kumsifia
Sawa sawa.
kwa sababu yupo katika kiwango kizuri na anafanya vizuri. Sasa usipomsifia si utaonekana ni mnafiki? Kwa nini uangalie mabaya yake tu? Na Dube ni mshambuliaji wa kiwango cha juu, kwa sababu kaisha prove akiwa Azam alikuwa anafunga. Inawezekana watu walikuwa wamfuatilii sana, lakini hata kama alikuwa afungi magoli mengi, lakini ulikuwa ukimwangalia tu, huyu ni mshambuliaji mzuri na ana uwezo wa kukupa kila kitu. Yaani Dube ukiangalia jinsi alivyokuwa anacheza, na ndio maana nikasema kama Yanga wanataka kusajili, mimi nishazungumza mara kibao, wasajili mshambuliaji upgrade ya Dube. Yule Boyeli waachane naye, nishasema wakate, kwa sababu Boyeli kashindwa kumchallenge nani? Dube. Wakate,
Sawa sawa.
wasajili mshambuliaji upgrade ya nani? Ya Dube. Dube anakupa kila kitu. Yaani ni bora uanze na Dube kwenye kikosi. Mimi nazungumza mara kibao, bora uanze na Dube kwenye kikosi, anaweza akafanya hata watu wengine huku nyuma wafunge, kina Pacome kina nani, kwa sababu ana uwezo wa kucheza sana kwenye nafasi, ana uwezo wa kulinki mashambulizi vizuri, ana skills, umeona technical ability yake ni kubwa, ana uwezo wa kuhandle wale mabeki wale na kuwasumbua kweli kweli. Shida kubwa ilikuwa kwake ni kuscore tu, kuconvert nafasi kuwa magoli, ilikuwa shida kubwa kwake.
Sawa sawa.
Sijui unaelewa vizuri.
Nakuelewa vizuri kabisa.
Kwa hiyo kiuhalisia sasa hivi anafanya vizuri, kwangu mimi nitoe pongezi kwake. Very nice. Anapaswa kuendelea hivyo hivyo kwa sababu anapoendelea kufunga anawapa nafasi hata Young Africans kushinda mechi zao, anawapa nafasi Zimbabwe kupata chochote kitu. Kwa mfano jana lile goli moja lingelala vile vile, Misri wamekufa, au hata ingebaki 1-1. Sasa alikuwa amewapatia alama moja ya Zimbabwe, ningekuwa nimefaidika mimi mchambuzi, au alikuwa amefaidika yeye na timu yake.
Yeye anatumia.
Sasa kuna ubaya gani? Lazima mtu ukubali challenge.
Sawa sawa.
Kwa kwangu mimi ni mpongeze tu kwa sababu aliipokea challenge na akaifanyia kazi na sasa hivi inamlipa.
Shukrani sana Kabwe.
Nashukuru sana.